Mambo haya, waraka huu wa Timotheo ambao umeandikwa na Mtume Paulo, anamwagiza Timotheo, anamwelekeza maneno haya uyafundishe. Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali wewe uwe kielelezo katika mwenendo, kweli, usemi na kila kitu. Maisha yetu kama jamii ya watu walioamini lazima tuwe kielelezo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa mujibu wa somo letu, kijana na mahusiano, nitaenda kidogo hapa alafu nitarudi mahali pale tutakapoenda leo. Kijana na mahusiano, tuliona tunapozungumzia mahusiano ni ile hali ya watu kuwa karibu au kuwa na ukaribu wa aina fulani. Ni watu kuwa karibu au kuwa na ukaribu wa aina fulani. Mfano, mwamini anapompokea Yesu anatengeneza uhusiano au karibu na Mungu, lakini uhusiano huu unaweza kuvunjika au karibu huu unaweza kuondoka pale mwamini anapogeuka na kuiacha njia ya kweli. Lakini jambo lingine la pili kwenye mahusiano tuliona kama sisi vijana, kama jamii ya watu waliookoka, lazima tutengeneze mahusiano kwanza pia na jamii inayotuzunguka ili tuweze kupata kibali mahali popote pale. Cha kwanza lazima uwe na mahusiano mazuri na wale watu wanaokuzunguka. Kazungumza na vijana kwamba katika maisha ya mwanadamu, katika mzunguko wako wa kila siku, wewe usitegemee kwamba malaika ndiye atakayeshuka mbinguni kukuoa wewe. Usitegemee kwamba mtu atamshusha malaika. Tunategemeana kila sehemu. Mfano, anapokuja mtu hapa anahitaji kuoa, yamkini asimwone mchungaji, lakini akakutana na mshirika mmojawapo akauliza taarifa zako. Sasa atakapokuwa ameuliza taarifa zako wewe kijana wa kike au wa kiume, inategemea hiyo jamii ya watu unahusiana nao kivipi. Nimesema jamii inayotuzunguka, mfano tupo kazini, tupo nyumbani, lakini tupo kanisani na kadhalika, na mahali popote pale unapokuwa. Kama mwamini aliyemwamini Yesu, cha kwanza ushuhuda wako lazima usomeke. Mahusiano yako na jamii inayokuzunguka lazima yaeleweke. Mwingine anasema, mwingine akaniambia, wewe unavyoniona nilivyo sivyo wengine wanavyoniona mimi nilivyo. Hakuna atakaye kujua ulivyo zaidi ya yule uliye karibu naye. Usitegemee kwamba aliye mbali ya mkoa wa Mwanza atakufahamu kuliko hii jamii inayokuzunguka. Usitegemee kwamba mtu wa mbali atakufahamu kuliko watu wa maeneo haya. Ukiuliza habari za ushuhuda wa sisi maisha yetu, mimi pamoja na mchungaji, jinsi tulivyokuja humu Nyasaka, baadhi ya watu wanaweza kukueleza. Kwa hiyo jamii tunayohusiana nayo inakufahamu vizuri kuliko yule anayetoka mbali. Kwa hiyo hakikisha mahusiano yako wewe na jamii inayokuzunguka yanasomeka. Usiseme kwamba mimi moyoni mwangu najua, haujijui, lakini watu wanaokuzunguka wanakufahamu. Kwa hiyo wakati huo, wakati ni mambo ambayo tukawa tunaelezea kwa habari ya mahusiano, jinsi ambavyo unahusiana na wengine. Lakini mahusiano haya sisi kama kanisa, lakini kama vijana, tunapokuwa tumehusiana na watu vizuri, yanawafanya wengine wamrudie Yesu. Na moja ya sifa kubwa ambayo Yesu anaizungumzia kwamba yani mtu akinitumikia nitamheshimu, lakini akiomba lolote mimi nitampa. Hivi unaonaje mahusiano yako mazuri, mtu ameokoka, ukienda kuomba mme, Yesu atakupa mme mbaya au mzuri? Atakupa kilicho kizuri. Juzi nikaambia hivi, tunapoenda kuomba Kuna mawili. Unaweza ukaenda kuomba mbele za Bwana ukapata nyoka, huo ukitegemea ni samaki. Sasa kama hauhusiani vizuri na watu, kwa Yesu hauna matunda, usitegemee kupokea samaki wakati wewe unafanana kama nyoka. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini jambo lingine nikazungumza kwamba inatupa wepesi tunapohusiana na kufundisha mahusiano kwanza, wa kuwafikia watu wengine ambao hawajaokoka, kwa sababu ukaribu wako na mtu mwingine. Kuna baadhi nilitoa mifano nikasema, mfano kuna kijana hapa kanisani, kuna baadhi ya watu kwa sababu amehusiana nao vizuri, wale watu wameokoka na wamesimama wako kanisani. Nilimsimamisha, leo simsimamishi, anaweza akajisikia vibaya, labda akapata kiburi, lakini hii ilionyesha kwamba kwa jinsi anavyotengeneza mahusiano na wale watu wakiwa kule nje dhambini, imewafanya wale watu wamevutwa, sasa hivi wako kanisani. Je, wewe jamii inayokuzunguka unahusiana nayo vipi? Je, kule unasomeka au wokovu wako ni kanisani? Lazima turudi mahali hapa tuone. Lakini jambo lingine kwenye mahusiano nikasema, ambapo kuna vipengele nitavizungumza vichache na Mungu atatufikisha mahali pale, kwamba mfano wa tatu ni kati ya kijana wa kiume na wa kike ambao wanatafuta kuimarisha, kuanzisha familia. Mahusiano ya tatu ninakufundisha mahusiano ni nini? Ni kati ya kijana wa kike na wa kiume ambao wanatafuta kuanzisha familia. Kabla familia hii haijaanza, kinachotangulia ni mahusiano. Kama ilivyo sehemu zingine za mahusiano, mkianzisha mahusiano haya vibaya, tegemea kuwa na ndoa mbaya yenye mgogoro. Lakini kama mkianzisha mahusiano haya kwa misingi ya kimungu na taratibu za kimungu, tegemea kuwa na ndoa yenye afya. Unajua, mwanzo wa kitu, unapohitaji kujenga nyumba, ukapiga mahesabu, ukajenga msingi ulio imara, tegemea nyumba yako itakuwa bora. Lakini ukijenga msingi wako kwenye mchanga, usitegemee kuona ubora kwenye nyumba yako. Upepo ukija, dhoruba zikija, mvua zikinyesha, hiyo mvua lazima itaanguka. Ukianzisha mahusiano wewe kijana wa kike na baba mama, ukawaruhusu watoto wakaanzisha mahusiano kwa misingi ya kipagani isiyokuwa na mwendelezo wa kimungu, tegemea kila siku kesi nyumbani kwako. Leo hii tunashangaa watu wamemwamini Yesu, waliokoka wakiwa vijana, wanafunga ndoa, ndoa zinaharibika. Ni kwa sababu walianza mahusiano katika hali ya kipagani isiyokuwa na Mungu ndani yake. Matokeo yake tunazalisha kizazi kisichomjua Mungu, ambacho hakiwezi kubeba kusudi la Yesu. Kama ukisimama kama kijana, ukisimama kama mama, ukasimama vizuri, nataka nikwambie utatengeneza kizazi kilicho imara. Asubuhi tumejifunza kitu kimoja wakati tunaongea hapa kwa habari ya wanafunzi na maandiko. Baadhi nimesikia kwamba kichwa cha familia ni baba, baba na mama. Baba na mama kama hamkujenga mahusiano yenye misingi bora ya kimungu, msitegemee kuzaa watoto wenye maadili mazuri.